Vodacom, kazi ni kwako.
Ukitaka kunywa jinywaji tu. Kesho unaona kwenye TV.
Wewe chomoka kafungue geti kule. Sawa. Ayubu, mwache mtu mwingine afike hapo.
Huyo mtu anakuhusu jamaa. Wewe wapicha. Wewe nani? Mwandishi. Mwandishi, naomba ruhusa kwa nani? Subiri bana. Mimi ndio kiongozi hapa, nakuja nataka kufanya.
Sasa mnakimbia takataa. Unakwenda
Yaani yule mseke alikuwa anatembea kutoka kule mpaka yuko
Simu na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa akinijulisha kwamba bana, mimi nimepigiwa simu hapo Kibo msikitini, kuna tukio la maafa limetokea, lakini niko kitandani naumwa. Kwa hiyo naomba uwahi mara moja ukalishughulikie tatizo hilo, ukaangalia. Kwa hiyo nimewahi mara moja nikafika hapo, nikaingia chumbani nikaangalia kweli, nikaona mwili wa mdada umefariki. Mimi nilipiga simu kwa mkuu wa kituo cha polisi Kimara. Nikampigia simu kwa kituo cha polisi, akasema basi namtumia namba wa CCID wa wilaya ya Kimara ili aje akuongee naye. Nikawa nimepigiwa simu na maaskari, bwana, sisi tuko Makabe tunakuja, tumepewa namba na OCCID, kwa hiyo tunakuja na gari.
Okay.
Kwa hiyo wamefika, wameangalia, wamegundua kweli huyu mdada amefariki. Lakini nilipofika kwenye maelezo ya hapo guest, huyu mhudumu wa guest anasema bwana, huyu dada waliingia wawili na yeye ndio alichagua chumba, kwamba nataka chumba hichi, lakini baada ya dakika chache yule mwanaume aliyokuwa naye akatoka akaenda akimwaga mlinzi kwamba anaenda kununua vocha. Kwa hiyo nikapiga simu polisi, polisi wamekuja, wamechukua maelezo na kuubeba mwili.
Okay, so mmemkuta katika mazingira gani labda?
Kwa kweli inaonekana alikula kitu kama chenye sumu au alichozo, kwa sababu ametapika sana na kulikuwa na matapishi meusi meusi. Yaani ametapika sana. Na kwa maelezo ya yule dada wa mhudumu wa guest anasema alihisi kwa sababu alikuwa anakoroma sana. Sasa akasema ukoromaji huu si wa kawaida. Kwa hiyo akamwita mlinzi, bwana mlinzi, kuna mdada huko anakoroma, hebu agongee. Mlinzi akasema bwana, huyu mwanaume ametoka, amesema enda kununua nani. Kwa hiyo amekwenda kusukuma mlango akakuta dada yuko katika hali mbaya sana, amejitapikia, hajiwezi na anatoa mapovu.
Okay.
Ni kama mwananchi wa mtaa huu, baada ya kusikia ni tukio, nilikuja kuhakiki ni tukio hilo lilofanyika ni kweli, kama kuna mteja alichukua chumba katika guest ya donation. Katika chumba alichochukua aliingia na mwanamke, mwanamke yeye na mwanaume, dakika 3 mwanamke akatoka, mwanaume akatoka, kaaga anaenda kuchukua vocha. Baada ya kusema kuchukua vocha akakaa masaa mawili kuanzia saa 2 kasoro mpaka saa 4, wale wahudumu wakasikia mtu anakoroma ndani, walibidi wafuatilie, wakakuta mtu anatoa mapovu. Kwa hiyo ilibidi wampigie simu mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akamtuma mjumbe wake ambaye alina nini, akaja kwa hakiki na kisha kwa mtu haipo sawa, akabidi piga simu kwa mkuu wa kituo Mbezi. Mkuu wa kituo Mbezi akabidi kufanya utaratibu, akamleta defender, ikaja hapo usalama, akamshughulikia mwili, wakambeba, wakaondoka naye. Nisema kama mpeleka Mwananyamala.
Okay.
Wageni wamekuja, nimewapokea, wamehitaji kulala. Nikatoa kitabu, wakaandika, walivyoandika nikawapeleka kuwaonyesha chumba. Baada ya kuwaonyesha chumba, wakaingia, wakaagiza taulo, shuka pamoja na sabuni. Nikawapelekea, nilipowapelekea basi wakawa wamefunga mlango.
Walikuwa wamefunga mlango, nikawa mimi nimetoka na shughuli zangu zingine huko. Nasikia mtu anaunguruma. Baada ya kuunguruma, ikabidi nimwite mlinzi ili aje aangalie kitu gani kinachofanya huyu dada anaunguruma humu ndani. Mlinzi alipokuja, baada ya kushika kitasa, mlango ukawa uko wazi. Ulipokuwa uko wazi, kumwangalia yule dada anatapika, anatapatapa. Baada ya kutapika, tukaenda kumuita meneja. Baada ya kumuita meneja, akaingia huko chumbani na kuanza kumstiri yule dada, kwa sababu alikuwa yuko kama alivyozaliwa. Alipostiriwa basi kawa anapepelewa pale. Baada ya kupepelewa, ikabidi tutafute mtu wa karibu hapa, tukamwita mtu mzima kuja kuangalia, kumwangalia yule dada, akamkuta ameshafariki.
Okay.
Na yule jamaa akawa aliaga anaenda kununua vocha, hakurudi tena.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 2. Yaani baada ya kuingia yule kaka alimkuta mlinzi akasema anaenda kununua vocha. Mimi nikawa naendelea na shughuli zangu ndogo ndogo humo ndani. Kasikia chumba namba 6 mtu anaunguruma. Nikabidi nimwite mlinzi. Nilipomwita mlinzi, ikabidi tufungue kitasa kuangalia mle, akamkuta yule dada yuko juu ya kitanda anatapika. Yule jamaa yake hayupo.